Ni kikao cha robo mwaka ya kwanza cha halmashauri ya jiji la Mbeya. Madiwani wa halmashauri ya jiji wamekutana katika kikao cha kujadili maendeleo ya halmashauri hiyo. Ndani ya kikao hicho linaibuka swala la mchakato wa uwekezaji wa soko la Uhindini, soko ambalo liliteketea kwa moto miaka 7 iliyopita. Hivi karibuni kulikuwa na tetesi kwamba shirika la nyumba Tanzania National Housing Corporation itachukua dhamana ya ujenzi wa soko hilo. Diwani wa kata ya Majengo jijini Mbeya, Samuel John Mwamboma, ametaka kupata ufafanuzi wa mchakato wa ujenzi wa soko hilo.
Tulikuwa tunajadili mambo mbalimbali, lakini tulikuwa tunaongelea pia juu ya soko la Uhindini, soko ambalo ni miaka 7 sasa hivi limekuwa limekuwa aliendelezwi. Sasa hatua ya mwisho kabisa tulikuwa tumeshafikia hatua na watu wa National Housing kwamba watajenga ile soko kwa ubia na halmashauri ya jiji. Tumeona hicho kitu pia hakina mwendelezo wote, wakati tayari baraza lilikuwa limeshaazimia ya kwamba tuwakabidhi hao baada ya kuonekana kabisa kwamba jiji halikopesheki, na wakati huo huo jiji letu la Mbeya linaonekana kwamba haliwezi likapata msaada, likapata udhamini kutoka TAMISEMI kwa sababu lina deni kubwa ambalo lilikuwa limekopa kwenye soko la Mwenjeru. Sasa watu wa National Housing walikuwa wamekubali kujenga soko kwa ubia kwamba wao na halmashauri waingie ubia kwa ajili ya kujenga soko la kisasa katika jiji letu la Mbeya. Ukiangalia tunapoongelea Mbeya ndio eneo hilo hasa. Hapa ndio mjini Mbeya hasa. Sasa eneo linapoendelea kuwa katika hali kama hili, kweli linashusha heshima ya Mbeya.
Eneo likiwa katika hali kama hii linashusha heshima ya Mbeya. Haya ni maneno ya diwani Samuel Mwamboma. Nini hatima ya soko hilo? Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya jiji la Mbeya, Dr. Amani Kilimile, anakuja na majibu yafuatayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba baraza lako litambue kwamba swala la uwekezaji ni swala ambalo lina mchakato. Ni sahihi kabisa kwamba inasikika hivyo kwamba National Housing wao walikuwa wameshaingia memorandum of understanding, lakini mchakato wa kuendeleza ile soko umeanza upya. Ni sahihi tulipokea maelekezo kama halmashauri, kama watendaji, lakini swala lile lilipokelewa na kupelekwa katika bodi ya zabuni kwa ajili ya kufanyiwa utangazaji, yani expression of interest, ili mtu ambaye anafikiri au shirika au taasisi inaweza kuwekeza pale iweze kupata nafasi ya kuomba. Lakini kumekuwa na mlolongo wa mambo ambayo yalikuwa yanatokeza kuhusiana na uwekezaji pale. Swala la kwanza ni kwamba soko la Uhindini ni sahihi kwamba muda mrefu sasa haliendelezwa, lakini baada ya huu mkanganyiko baadhi ya watendaji walikwenda kuomba ushauri wa kisheria TAMISEMI, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Pamoja na mambo mengine walielekezwa, kwanza lile soko linafanyiwa upembuzi yakinifu na Benki ya Dunia. Benki ya Dunia kuna miradi ambayo imechukua inafanyiwa upembuzi yakinifu ili sasa tuweze kushirikiana sisi kama halmashauri, kama serikali na sekta binafsi tuweze kushirikiana katika kuendeleza ile soko. Sasa Benki ya Dunia haijatoa yale matokeo yake. Wanafanya feasibility study tuone kama tunampata mwekezaji pale ni kwa namna gani halmashauri itapata faida, lakini na yule sekta binafsi iweze kupata faida.
Dr. Amani Kilimile anaenda mbali zaidi akizungumzia uzoefu na ushauri kutoka tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kuwa mara nyingi masuala yenye mkanganyiko kunakuwa na muda wa kujifunza ili kuepuka kuziingizia hasara halmashauri.
Kwa ushauri wa TAMISEMI vile vile kwamba swala la uwekezaji taasisi nyingi za serikali kwa kutumia ubia wa sekta ya umma na sekta binafsi mara nyingi hasa halmashauri zimekuwa zikiingia hasara. Sasa ni swala ambalo mimi ninavyoliona kwamba si swala la kwenda nalo kwa kasi. Ni sahihi kabisa kwamba maagizo ya baraza yanatakiwa yatekelezwe kwa wakati, lakini kwa masuala ambayo yanakuwa na kidogo mkanganyiko, na sisi kama watendaji kuna muda wa kujifunza na kushauri baraza kama hivi maelezo niliyotoa hapo kwenye ufafanuzi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu baraza lako lielewe kwamba sisi kama watendaji lile soko bado tunalifanyia kazi. Labda tuombe tu kwamba tutaona ushauri ulioelekezwa na TAMISEMI, lakini na sisi kama halmashauri tunafanya maamuzi.
Ni kama bado kuna mkanganyiko juu ya mchakato wa ujenzi wa soko la Uhindini jijini Mbeya. Nini hatima ya soko hilo? Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.